My sweetheart, hapa ndani kuna kila kitu unachokitaka wewe. Ehe, utakunywa nini?
Maji tu yanatosha. Tumeshakula tayari.
Maji umekuwa legeta wewe.
Dr. Ken alifukuzwa kazi baada ya kujihusisha kimapenzi na mgonjwa wake na kumpatia ujauzito.
Unasema?
Ndiyo, sijui maelezo zaidi. Nadhani mwanaume ule mgonjwa alikuja kushtaki na kesi ikawa kubwa.
Alikuwa ameolewa?
Hapana. Nasikia aliingia dili na Dr. Ken.
Anaonekana sio mtu wa kukata tamaa kabisa. Sijui itakuwaje. Una namba yake kwani?
Sina hata. Alivyoondoka mimi nilifuta kila kitu chake kabisa.
Lakini mmetoka kuonana juzi tu hapa.
Hapana. Mimi nilimvizia tu alipoenda shuleni kwa Clara. Na baada ya kumaliza mazungumzo naye, nilimwacha hapo hapo. Sikutaka kabisa mawasiliano naye yoyote. Alafu, kwa nini unahitaji namba yake?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesarenda.
Karibu Keni, na pole na kazi.
Asante. Zapa.
Salama. Keni.
Ndio.
Nilikuwa naongea na mama leo mchana. Akaniambia wewe ni daktari bingwa wa mambo ya uzazi. Nimeshangaa sana. Sikujua hilo. Nilijua ni daktari wa kawaida tu.
Ni kawaida tu bwana. Isikushtue.
Nina ndugu yangu, yani ni binamu yangu, amekuwa akisumbuka sana na uzazi. Anataka kuzaa. Mpaka sasa hajafanikiwa. Yaani anapata shida mpaka namuonea huruma. Niliposikia tu nikaona nimtambulishe kwako. Lakini sipafahamu kazini kwako, maana nataka nimuelekeze aje. Hospitali inaitwaje ili nimwambie?
Mume wangu. Mimi sikujua kama umefika. Pole na kazi mume wangu.
Asante mama.
Mimi sikujua kama umefika.
Ndo nimeingia hapa.
Sawa.
Ndiyo. Tulikuwa tunazungumzia namna Ken alivyobingwa daktari wa uzazi. Nasikia ametatua shida za wanawake wengi sana.
Mume wangu akirudi nyumbani anahitaji kupumzika. Baba, tena kupumzika.
Umekumbwa na nini wewe? Nimekuwekea chakula. Eh? Natoka narudi nakuta bado kiko vile vile haujala. Na kuuliza unatoka nje umenuna. Haya, shida ni nini? Na kwa nini hujala kile chakula?
Kuna maana gani ya kula kwa siri? Na wakati ukitoka hapa tunaenda kumgombeza anti.
Mimi sijamgombeza. Nilimwambia tu ukweli kuhusu afya yako ili aelewe.
Kevi, unadhani mimi sijui kama anti ni mtu wa kijijini? Eh? Nimekuwa naye yule, kanilea, namuelewa. Na ndio maana tumia busara ili nisimuuzi.
Kama kuna kitu cha kusema, sema Ana, kuliko kukaa nacho moyoni. Tatizo lako Ana, unamsikiliza sana anti yako. Yaani unamsikiliza sana hata kwa kitu ambacho haukipendi. Kisa tu amekulea. Ana, Huruma sio malezi mama. Huruma muda mwingine sio malezi kabisa. Kama kuna kitu haukipendi, sema. Usitunze vitu moyoni. Anti yako anajua akili yako, anajua vizuri, anajua madhaifu yako yote, na ndio anatumia nafasi hiyo kukupumbaza.
Mimi ni mtu mzima Kevi. Najua zuri, najua baya. Sio rahisi mtu kunipumbaza. Unanielewa? Naomba usivunjie heshima anti yangu. Kafanya vitu vingi sana kwa ajili yangu.
Kwa hiyo Ana, tunaenda kugombana kisa kitu kidogo tu, si ndio?
Kama hutaki tusigombane, basi usimvunjie heshima anti yangu.
Sawa, nimekuelewa, hakuna shida. Nitaenda kumuomba msamaha. Umeridhika hapo?
Hapana, usiseme chochote kile. Tayari nimeshatengeneza mambo. Usiende kuharibu tena.
Wewe ni nani?
Baby, tuondoke.
James, huyu ni nani?
My sweetheart. Huyu ni
Anaonekana ni mwenyeji kabisa, kwa sababu anafungua hadi za nyumbani kwako na anaingia bila hata kubisha hodi.
Na my sweetheart, nisikilize kwanza basi.
Nikusikilize nini James, wakati ushahidi wote uko mbele ya macho yangu? James, nilifikiria wewe ni mwanaume wa tofauti, lakini kumbe ni wale wale tu. Napanga mipango na wewe, lakini kumbe mwenzangu unanichora tu. Nyie wanaume ni waongo sana.
Eva, subiri kwanza.
Jamani, ni maigizo gani haya? Mpenzi, imebaki mwezi mmoja tu aondoke na turudi kama zamani. Wapuuzie tu kwa wakati huu, jishushe, haidhuru.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Ana, kiukweli anti yako akivuka mstari sitaweza kumvumilia. Yaani nitamwambia tu. Siwezi kabisa kukaa kimya.
Sawa, asante kwa kujaribu.
Ah, sawa. Twende ukale. Sawa eh? We nini tena?
Mama anakuita. Anasema anataka kuongea na wewe.
Haya, nenda kamwambie kama dakika 10 hivi nakuja kumsikiliza.
Anawaita wote, wewe na Ana.
Mimi na Ana?
Ndiyo.
Tangulia, tunakuja. Nataka nini tena?
Wewe. Ndio kama tikiti. Hapa andika 8 sio 7. Muone.
Mama.
Eh?
Nimeshamaliza.
Okay. Sasa hapo nenda kaswaki meno ulale. Sawa? Na upige mswaki kweli. Ole wako usipige mswaki. Nikiona viubwabwa hapa au njano njano na kuchapa na kupiga fimbo.
Princess wangu huyo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Usiku mwema baba.
Ndo naenda kulala?
Ndiyo.
Haya mwanangu, siku mwema eh?
Za kazi.
Salama tu. Vipi, umeshindaje?
Sisi tumeshinda salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vizuri.
Nilienda shuleni kwa Clara leo.
Kwa nini ulifanya hivyo na bado unaumwa?
Sikutaka kumpatia mamake Clara nafasi. Unajua kwa haya matukio aliyonifanyia, namuona kabisa ni mtu hatari na Clara hayuko salama kabisa.
Najua. Na nishaongea naye, sidhani kama atarudi tena.
Jack, kama angekuwa hana mpango wa kurudi, asingejitokeza kabisa. Lakini hata hivyo, sio mbaya kama tukiwa makini. Na nimewaambia walimu kuwa endapo atarudi tena pale shuleni, wapige simu polisi.
Polisi?
Ndiyo.
Mbona kama unafika mbali sana Suzi? Haya, polisi wa nini? Eh? Kwa nini tuingize polisi kwenye hili?
Jack, unamaanisha nini kusema kuwa nawaingiza polisi katika hili? Unajua yule mwanamke ni hatari sana. Ona alichonifanyia mimi. Eh? Naweza nikaacha hili lipite, lakini siwezi kuacha kamuumiza Clara kabisa. Kama asiporudi ni sawa, kutakuwa hakuna haja kwenda kuzungumzia polisi, lakini kama akirudi itakuwa hakuna namna, tutaenda kuzungumzia polisi.
Sio mwanamke wangu yule jamani, kwa mwelewa.
Ken, yule mwanamke yule kuna kitu ananitafuta, sio siri nakwambia.
Mke wangu amekuuliza kwa sababu hajui kama sina kazi. Hajui lolote yule.
Hapana Ken, hii sio mara ya kwanza ananiuliza kazini kwako. Majuzi tu anatoka kuniuliza unafanya kazi wapi, nikamkwepa. Na leo tena kaja na mbili mipya.
Unakuza mambo wewe.
Hapana Ken, mimi ninakwambia kwa sababu kuna kitu hakiko sawa. Kama ameongea na mama na akamwambia kwamba wewe ni daktari bingwa, basi atakwambia kwamba unafanya kazi wapi. Lakini amezani kuja kukuuliza. Yaani kama vile anakujaribu vile. Angemuuliza hata Ifinasma. Wewe unadhani atakuwa amejuaje?
Emi, tulia mama. Umeanza tena. Unakumbuka daktari alisemaje? Kuwa na stress za kuwaza hili jambo ni hatari sana kwa afya yako. Tafadhali, Zela hawezi kujua chochote. Si unaona tulivyo makini?
Una uhakika?
Ndiyo mke wangu, tena kwa 100%. Hakuna yeyote atayejua. Lakini nina habari njema mke wangu.
Kuna nini?
Kesho nimeitwa kwenye usaili Msalaba Mwekundu. Si nilikwambia nimetuma maombi mama?
Ndiyo. Lakini hii sio mara ya kwanza kuitwa kwenye usaili. Tatizo ni hiyo barua. Yaani isingekuwa barua, akiamua kushapata kazi.
Hapa naomba Mungu tu wasiitake hiyo barua. Nikipita hicho kipengele tu nitakuwa salama mke wangu.
Ee Mungu, nionyeshe njia jamani.
Amina. Asante kwa kuniombea mke wangu. Mungu atatuonesha tu njia.
Ehe, wewe ndio umefanya nini?
Mimi nimefanya nini?
Nini?
Nimefanya nini?
Tayari nilikuwa nimeshapata tiketi ya kwenda kuuza madini mimi. Unaniharibia?
Yule anakuingizia tu James. Unai kama wewe ni madanga.
Unasemaje wewe? Wewe usije ukarudia tena kumuita Eva wangu danga. Unafikiri yule ni kama wewe? Unafikiri yule ni kama wewe? Nisikilize kwa makini wewe mbwa. Eva wangu akiniacha na wewe unaondoka. Shenzi mkubwa wewe.
Huu mjinga huyu. Yeye anataka tugandani kama ruba.
Jamsi Master Plan.
Yaani huyu nisingetumia plan B, lingekuwa bado limeniganda. Yeye tena ng'ang'ania kuja kulala kwangu.
Jamani, jamani, jamani. Yaani nisipoangalia tiketi yangu ya kuwa bosi wa mgodi inaondoka hivi hivi, yani kama naiona kabisa. Kwa nini hapatikani? Hapana. Hapana, lazima nifanye jambo. Kesho asubuhi naenda kumbembeleza, hata iwe kwa kupiga magoti. Mimi lengo langu tu anisamehe, maana naona kabisa mipango yangu inakwenda kufeli. Targeti zangu za kuwa na hela za kuwa bosi zinakwenda kufeli. Ni bora tu nikambembeleze. Maana bila yule Mr. Boy Sitobohi umiliki hela za kwao kabisa. Siwezi kukosa hela.
Umetuita anti?
Ndiyo, nina mazungumzo na wewe. Ni kuhusu hali ya Ana.
Ndiyo, nakusikiliza.
Nimekaa na kufikiria hii hali ya Ana sio ya kawaida kabisa. Na mama yake alikuwa anapitia hali kama yake kwenye ujauzito wa Ana. Alikuwa anatupa tabu sana. Yaani ilibakia kidogo tu tumpoteze.
Anti, hebu nenda kwenye pointi.
Ndo naenda mwanangu. Hali ya mama yake ilisumbua sana. Na siku ya kujifungua tulipata shida. Yaani tulishajua kwamba tutawapoteza wote, mama na mtoto. Mpaka alipofika shangazi yetu. Mungu amrehemu. Marehemu alifanya jambo jema sana. Yaani alipopata taarifa tu hakuja peke yake. Alikuja na mtaalamu. Mtaalamu aliyekuja kumsaidia mamake Ana na kujifungua salama. La sivyo, sijui ingekuwaje. Saizi tunazungumzia mengine.
Anti, bado sijajua lengo la kikao. Kikao hiki lengo lake ni nini?
Nataka nimchukue Ana, nirudi naye kijijini akajifungulie nyumbani.
Umesema?
Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.